Kila kitu kipo sawa.
Kichwa kinauma.
Sukari yake itakuwa ipo chini sana. Amepitia changamoto yoyote ya kumstress?
Ni changamoto ya kimahusiano dokta. Sasa tunafanyaje?
Inabidi apate kinywaji chochote chenye sukari kama first aid, na kesho asubuhi aje hospitali tumwangalie zaidi.
Haya, asante dokta.
Haya.
Shukrani sana.
Haya, usijali, atakuwa salama.
Hivi we Steve, kwa nini unamfanyia hivyo mwenzio? Nakuuliza kwa nini unamfanyia hivi?
Kwani mama haumjui Rita? Haujui kama huyu mwanamke ni drama queen? Hamna chochote kinachoendelea hapo. Hayo ni maigizo. Mimi ndo nakwambia.
Drama queen wakati mwenzio unamwona anaumwa?
Mama, muongo bwana huyu. Mwanamke tunaishi naye ndani siku zote unashindwa kumuelewa.
Yaani mwenzio anaanguka unasema muongo.
Muongo bwana huyu, mimi sinamjua vizuri.
Oh, umesikiaje mama? Hicho utakaa sawa penzi. Sawa? Utakaa sawa. Rita. Rita. Mwanangu, hujatoka kabisa leo chumbani. Na hata kula ujala. Na hiyo ishu yako ya sukari unatakiwa ule.
Mama, mimi niko sawa. Nataka kuwa peke yangu.
Rita, hem nifungulie mlango basi mwanangu, usinifanyie hivyo. Eh? Unatakiwa kwenda hospitali pia ujue.
Mama, nitaenda hata baadaye. Kwa sasa naomba uniache nikae peke yangu. Nataka kukaa mwenyewe.
Kama ni ishu ya Steve, nimeshaongea na baba yake. Na amesema atarudi mwanangu. Hebu fungua basi. Eh? Rita.